Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa kupata mada ya pili baada ya mada ya kwanza ya huzuni kidogo, lakini naamini ya pili itatusaidia pia. Tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wazazi wa leo wanatengeneza mazingira ya watoto wao kujitegemea? Kwa sababu sasa hivi unakuta mtoto hajui kuosha, hajui kufua nguo, unaona, hajui kupika, hajui kufanya kujishughulisha.
Nakumbuka
Na unakuta labda baba una kabiashara kadogo au mama ana kabiashara kadogo, anashindwa hata kumfundisha mtoto wake kwamba hii biashara ni hivi na hivi, inafanywa hivi na hivi na hivi. Kwa mfano ukitembelea maduka kama ya Wachaga, unakuta kama baba ameenda kula, anamwacha mtoto wake pale dukani anauza. Unaona, maduka ya Wahindi wanaenda lunch, wameenda kula pia wanamwacha kijana pale, au kijana katoka shule, yeye anajifunza kufunga mahesabu, unaona, anajifunza kuandika vitu ambavyo vimeisha. Kwa hiyo je, wazazi wa leo wanatengeneza mazingira ya watoto wao kuweza kujitegemea?
Hii dunia ya sasa kanki tulikuwa tunaona, wote tulikuwa tunaongea hivi juzi wote na watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili tunasema, je, kama wazazi maisha yetu sisi sasa hivi hivyo ngumu kupata hela na kusurvive, tunawapa nini watoto wetu ambacho kitawawezesha, stadi gani za kuwawezesha? Nasema hujawahi, nikakwambia unakumbuka kuhusu tajiri. Because unajua kwa nini familia za matajiri zinaendelea kuwa tajiri? Kwa sababu mtoto toka anazaliwa anazoea hela.
Anapewa training.
Baba na mtoto, baba akienda benki anaenda na mtoto benki. Kwa hiyo mtoto ile concept ya benki anaanza kuipata akiwa hata miaka 3. Kama nilivyo dukani, anakaa dukani mapema, anaanza kujua biashara na lugha ya biashara akiwa mdogo. Anajua mzigo anaenda na baba bandarini, baba anatoa mzigo, kama ni malori anaona.
Anamweka.
Kwa hiyo by the time mtoto miaka 18 kuendesha kampuni ya mafuta, hawa Waarabu wenzetu ndugu zetu, kuendesha kampuni ya mafuta si tatizo. Brother, dunia sasa ukikompare kupata hela na kuishi kwa miaka 20 iliyopita sasa hivi na tunapokwenda, tunahitaji kuweje?
Mimi nasema kwamba mtoto kumfundisha inategemea na mtoto mwenyewe jinsi alivyo, kwa sababu watoto wengine wengi hawafundishiki. Kwa mfano mimi kazi yangu ni biashara, sawa, biashara ile ndogo ndogo, half keki, donasi, chips na nini.
Biashara ya nini? Cutlets,
Sasa kila mwanangu namwambia sasa njoo hapa nikuachie moja niende msikitini, anakuwa busy, hataki kujishughulisha yeye kwenye TV na kwenye game, kwenye anacheza game na nini, basi hana muda wa kunifuata mimi ili asome ile biashara, kipindi mimi nitakapotoka aweze yeye kulisi. Hili ndio tatizo letu, lakini baadhi ya wazazi wanajitahidi sana kuwavuta watoto kwenye shughuli zao ili kuwafunza. Hata nilikuwa kule shambani, mtoto bana, njoo, mimi sijui nakwenda tuition, sijui nakwenda, mambo yanakuwa mengi, mtoto hana kabisa.
au anaona kwamba elimu ya darasani tu ndio inatosha?
Sasa hivi vijana wengi wanajituma,
Vijana, wazazi.
wazazi wanawalea watoto wao vizuri. Mzazi utaona amlei mtoto wake vizuri huyu. Wote wazazi sasa hivi wanapeleka watoto wao katika malengo mazuri, hata kama hana hela. Mzazi hana hela,
Lakini mbona sasa familia, baba mzazi akiondoka mtoto anatapatapa? Mara ngapi tunaona mifano?
inategemea labda utakavyoacha watoto ni wadogo na wewe hujaachia kitu, lakini kama umewacha watoto ni wakubwa na waachia hata shilingi 200, ni lazima mimi Mungu akinichukua leo na hela yangu ni CCF atachukua, na nimewapangia kabisa.
Mwanao utamwachia nini wewe sasa hivi? Mungu akichukua leo. Kama mfano akichukua kalewa, umemfundisha vipi aitumie vipi hiyo hela?
Nishamwambia kila kitu.
Kwa bado ana umri gani?
Kesho kesho kutwa nikifa, biashara hii hapa endeleza.
Shusha watu wa mada nyingine. Tumerudi kutoka kushusha watu, mada tunayojadili tunaangalia, je, tumefundisha vipi au tumehatarisha vipi watoto wetu kukabiliana maisha baada ya sisi kuondoka? Stadi gani tunawapa?
Kwa kweli la kulaumu ni wazazi, kwa sababu kama sisi tulivyokuwa kijijini kule, tulikuwa tunajishughulisha na shughuli mbalimbali. Unatoka shule unaenda kuteka maji, unafanya kazi labda kukatia mifugo na kadhalika. Lakini ukiangalia upande wa pili ulivyosema kwamba wazazi wengi wana wale matajiri, watoto wao wanakuwa matajiri, ni wachache sana.
Zaidi ni elimu, kumfundisha mtoto na
Elimu aina gani? Ya darasani tu awe na.
elimu ya darasani, kwa sababu sifikirii kwamba lazima umfundishe mtoto kulima. Nafikiri tunaenda na wakati na dunia inabadilika. Kulima saa hizi tunatarajia tulime kwa matrekta, kwa hiyo sio lazima mtoto ajifunze sijui kulima sijui nini. Kwa hiyo kwa sababu tunaenda mbele, lazima mtoto
Lakini wangapi tunaona na madigrii, wana ma masters na wako jobless? Mimi na rafiki zangu wengi wana masters lakini wako jobless. Kwa hiyo elimu ya darasani inatosha tu.
Hana kazi kweli.
elimu ya moja kwa elimu ya darasani, lakini na elimu ya maisha kwa ujumla.
Wakati wa kucheka na kona vichekesho vya Mao imefika. Kuna nini leo kwenye kona ya vichekesho?
Juu, chini, juu, chini, juu, chini. Rukia, Mariam, Rukia, Mariam. Amba.
Fundisha mtoto kusoma angalau baadaye ana maisha mazuri. Wewe unamfundisha mambo ya ngumi, atamsaidia nini?
Self defense.
Mimi nimeacha jiko pale mtoto apike, matokeo yake narudi kukuta jiko liko pale pale. Mpaka sasa hivi mtoto njaa inamuuma, unafundisha mambo ya kijinga. Hayo ni mambo ya kijinga mme wangu, acha ujinga.
Sasa ndio nimekuelewa. Yaani wewe unataka mtoto ajizoeshe mazingira ya kupika pika, si ndio? Kuna kitu uelewe. Rice cooker maana yake ni kupika kiurahisi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mtoto wangu mimi sitaki ajishughulishe na masuala haya, nimeleta ile mashine, ana nani tu anaweka pale, analiwasha ile dakika 0 faster. Umenielewa vizuri? Sitaki mzoeshe masuala ya kukuna nazi, sitaki mzoeshe masuala ya kufagia, sitaki mzoeshe masuala ya nini sijui nini, mashine za kufulia zote. Wazungu wanatuletea hivi vitu kurahisisha. Sasa kwa nini umzoeshe vitu hivyo? Nimemaliza mimi, niko ndani naenda kuangalia video na mwanangu.
Maana yake inabidi nijitahidi mimi, maana yake baba yake mwenyewe naona hamna kitu kabisa.
Mao anafurahisha sana kuelimisha kupitia comedy. Sasa mada inaendelea.
Mimi na mtazamo kidogo tofauti kidogo kwamba unapozungumzia kwamba mzazi amemwandaa vipi kijana na maisha mbeleni kwa kujitegemea, mimi nadhani peke yake mzazi hatoshi, kwamba pia na sera ya elimu iliyokuwepo saizi hapa.
Tofauti.
Je, kuna combination kati ya malezi ya mzazi na sera ya elimu kumpeleka mtoto sehemu ambayo kwamba aweze kujitegemea? Kwa mfano, nachukua kwa mfano sera ya elimu kwa mfano. Ukifuatilia elimu ya form 1 mpaka form 4, pale hakuna kitu cha kumfanya kwamba mtoto aweze kujitegemea mwenyewe kimaisha.
Ujaza.
Solution ni kwamba ni sisi wazazi tujitahidi jinsi ya kulea watoto wetu, maana kwa kweli sasa hivi maadili yamemomonyoka sana. Yaani tuishi yale maisha ambayo ya zamani wazee walivyokuwa wanaishi. Pamoja tunapata elimu, lakini tuishi maisha ambayo ya kujitegemea sisi wenyewe tutakavyomaliza shule na kuweza kujikwamua katika maisha.
Tushushe watu afu tuendelee kupata suluhisho kutoka kwa Tanzania. Tumerudi tunaendelea kupata suluhisho kutoka kwa Tanzania.
Suluhisho la tatizo hili ni kwamba wazazi sasa hivi wamepokwa au hali halisi inawapoka madaraka ya kuwa karibu sana na watoto kutokana na hali halisi na mazingira sasa hivi tunayoishi. Kwa hiyo sasa ile nguvu yote watoto muda mwingi sana hawawi na wazazi, tofauti na ile informal education ya zamani ambao muda mwingi mtoto ndo kama unasema atafungua banda la mbuzi, wataenda kuchunga, atarudi, atakamua, wale watalima, watarudi wote, unaona, watavuna. Lakini sasa hivi muda mwingi mtoto toka saa 11 anaamka anaenda shuleni.
Tumeongea mengi katika swala ambalo Kanki, unajua mimi niko na passion sana na nahisia sana kuhusu hili swala.
Yani
Lazima Waafrika tuamke na tutumie ardhi yetu na mali zetu hapa. Sisi Waafrika ndo nchi ndio aina ndio race inaitwaje? Race. Kuna wazungu,
Rangi.
kuna hili neno, kuna wazungu na Afrika ni tofauti.
Race, yes.
Tofauti yetu ni hii rangi, yani race ni nini? Kuna neno lake la Kiswahili kama black African, white race, black race, Chinese. Kwa sisi wa Afrika Mungu ametubariki kuwa na ardhi ambayo inaweza kustawi vizuri na vyakula vingi tunalisha dunia.
Mm.
Tuanze kwanza kwa kuweza kufundisha watoto wetu stadi ya kumiliki ardhi yako. Tusiende mbali babu, tuanze kwanza hapo. Pili, uelewe, lazima uelewe kwamba elimu rasmi tu ya darasani haitoshi. Naomba wengi wazazi msikilize vizuri.
Mhm.
Haitoshi kwamba unasoma soma faulu soma, atafaulu, atasoma, atapata degree, mbona unaye nyumbani hapo? Lakini tuwafundishe vitu vingine, studies zingine. Hata wazee wa zamani walishia darasa la 4.
Mm.
Kuna mada tuwe kufanya, wako tofauti sana na sisi kwa sababu hata kutumia muda ni study muhimu. Keeping time. Ukisema neno keeping your word, ukisema nitafanya ufanye, ni heshima ya kiume. Siku hizi tuna show off sana maswaga, watoto tunapita, vijana tunaringaringa na maneno mengi, lakini ukichukua ile quality ya study zetu zero. Tunataka shortcut, shortcut tu, nivae young money, cash money, millionaire t-shirt na kofia. Unataka urahisi urahisi, vitu haviji rahisi. Fundisha mwana kupambana, kuwa jemedari, kuwa mwanaume wa kweli. Mwanaume sio kuwa na kifua, wanaume ni kuweza kumiliki ardhi yako, kujenga familia yako na kuhakikisha kwamba mwanao unamwachia urithi. Basi kwa kabla ya kuondoka, tukutane na ripota wetu wa kimataifa wa mikoani anaitwa Shabani Pana Kilima kwenye Bus Pop, ili atugusie mada ijayo kwenye kipindi kijacho cha Minibuzz.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tupo Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunazungumzia kuhusu maisha. Je, hivi unadhani watu maarufu wanaishi maisha yao ya uhalisia? Hebu tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo ya hapa.
Yaani ukimwangalia muonekano na anapokaa ni vitu vili tofauti. Na maneno anayoyatumia, yani anaongea vitu vizito vizito, sijui jipu yangu, sijui noa langu. Yaani unaona kabisa mtu wa thamani, lakini ukimchunguza Sio.
Wanaishi maisha yao, sio ya kuigiza.
Wema Sepetu kweli ana hela, ana gari, lakini ndio hivyo.
Town hapa mipango, wengine wanakodisha magari nini, ili mradi tu wauzie naye onekane mambo fulani kama hivyo yani.
Tumemsikia Shabani Pande Kilimo, usikose kuona urefu wa kipindi hicho na mada hiyo kama ulivyoiona na kuungana nasi kujadili hiyo. Tuko kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube. Hilo ni baraza lako wewe Mtanzania, kutuandikia hoja, kujibu maswali, kutuuliza sisi maswali. Ukitaka kuchat na mimi na Daniel, hilo ni baraza lako. Na pia kama umekosa vipindi vyetu vya Minibuzz, unaweza ukaviangalia kwenye YouTube. Karibu sana katika mitandao yetu ya kijamii.
Safi sana. Pia tuna huduma ya mobile ambayo inakuwezesha kupata clips za kipindi cha Minibuzz kwenye simu yako mkononi iliyo na uwezo wa internet. Kujisajili, nenda sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli kama hiyo hapo unapita hapo chini, alafu kwa shilingi 100 tu unachagua toa hoja, unapata clips za comedy, unapata behind the scene, unapata Ankansime comedies, Bibi Kiroboto, Mao comedian wetu sasa hivi, Nash MC na mambo mengi yaliyosheheni kupitia shilingi 100 tu kwenye simu yako. Kwa hiyo namba hiyo isajili. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.